Si uelewa, yani.
Of course it's almost like one year hapa tunapoizungumzia collaboration kati ya mtu mzima Badi aka Marioo kukutana na Yao Yao aka Harmonize katika ngoma moja. Tunakumbuka mwaka mmoja uliopita walikutana katika ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Naogopa, ambayo sasa hivi ukiicheki katika YouTube channel yao ina kama viewers milioni 33 hivi. So wametangaza comeback nyingine kubwa this year ambayo itatokea pale siku ya tarehe 12 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka 2024. So pengine let's guess, pengine hii inaweza ikawa ndo ngoma kubwa ya kwanza ya kufungua mwaka according to my comments, sijui unanielewa, kwa sababu tunaona tangia juzi mtu mzima Marioo aka Badi alikuwa yuko studio akionyesha kwamba zile studio session wakiwa wako pale booth wanavyojaribu kurekodi yeye pamoja na mtu mzima Harmonize. Lakini pia in spite of all that, leo mida mida kidogo ameshare picha ambayo ikimuonyesha yeye pamoja na mtu mzima Harmonize wakiwa wanacheza karata. Ukiangalia hiyo picha vizuri inatukumbusha mwaka 2022 ambayo of course ilipigwa, ilikuwa ni moja kati ya picha ambayo ilipata likes nyingi sana kwa mwaka ule pale, lakini pia comments zilikuwa ni nyingi of course, na ilikuwa ni picha ambayo walipigwa watu wawili tofauti kwa muda tofauti. Hapa namzungumzia the legend wa masuala ya mpira wa miguu Cristiano Ronaldo pamoja na Messi. Ukiangalia hiyo picha vizuri. Lakini kwa upande wa Harmonize pamoja na Marioo, wao baada ya kuiposti hiyo picha, wao waliweka kama vile mathematics, yani kila mmoja akiwa anavutia kamba kwa upande wake, yani kila mmoja akiwa amepiga hesabu zake. Sasa kwa upande wa Marioo, yeye alijifanya ni mathematics, alafu Harmonize yeye amejiita physics, afu akaandika sawa sawa na. So hatujajua hiyo ngoma ambayo itakayekuja kuachiwa siku ya tarehe 12. By the way, nataka tuzungumzie kuhusiana na hii idea ya kurudia hiyo picha. Wewe unaizungumziaje? Na hii picha umeionaje? Imetokea unyama ni exactly na kama ile tuliona ya Cristiano Ronaldo pamoja na Messi? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Ladies and gentlemen, mimi naitwa Zokwisha De La Cruz.